COVID is our youth losing. I'm down on my knees. I can't breathe. My
I can't breathe, I can't breathe, I can't breathe. They are going to kill me. I can't breathe. Hiyo ni sauti iliyokuwa ikitoka kwa unyonge na kwa msisitizo na kuonesha machungu na maumivu makali sana yaliyokuwa yakitokea kwa mtu huyo. I can't breathe, alisema kijana aliyekuwa amekandamizwa shingoni na askari aliyekuwa amekandamiza shingo ya huyu kijana na goti lake. Ni sauti ya George Floyd. George Floyd alikufa akiwa amekandamizwa na goti la askari katika shingo yake ambayo ilimpelekea maumivu makali na kusababisha ubongo kukosa hewa kutokana na kukandamizwa mishipa yake ya nerves ambayo iko katika shingo yake inayopeleka taarifa katika ubongo na oksijeni. Baada ya kifo hiki kuna mambo mengi yamezuka na taharuki na kuleta machafuko makubwa katika nchi ya Amerika. USA kwa sasa ni nchi ambayo iko katika janga tofauti na janga la corona iliyokuwa imelimaliza, ikiwa ni siku chache ilipoanza kutoa masharti na kulegeza masharti ya watu kukaa ndani na kujifungia. Basi ndipo hili tukio lilipotokea na kupelekea maumivu makubwa, simanzi na masikitiko kwa wananchi wa Marekani na hasa wa asili ya Afrika, wa Afrika au wa Marekani weusi. Lakini hili swala limemgusa kila mtu kwa aina yake na kupelekea maandamano makubwa ambayo kwa sasa yanaonekana ni machafuko ambayo yanapelekea na yanaweka nchi ya Marekani katika uso mbaya wa dunia. Hili ni tatizo pia lililosababisha pia nchi ya Marekani kuonekana ni moja kati ya nchi ambayo ina ubaguzi wa rangi, ubaguzi unaofanya Waafrika wakalaize sauti yao iliyopelekea watu wengi pande zote za dunia zikiwa na sauti moja, I can't breathe. Lakini pamoja na yote hayo, tukiongelea swala la George Floyd, lakini kuna matukio mbalimbali yaliyokwisha tokea hapo awali kama watu kupigwa risasi na askari wa Kimarekani weupe waliokuwa wakiwapiga Wamarekani weusi. Je, ni bahati mbaya au ni vipi? Lakini swala bado linabaki pale pale kwamba kuna asili ya ubaguzi wa rangi katika nchi ya Marekani. I can't breathe bado ni kilio ambacho kinaendelea kutamkwa na watu mbalimbali na kimataifa na kimataifa, na hasa watu wenye asili ya Afrika, watu wanaoishi maeneo mbalimbali katika hii dunia, na pia limeenda zaidi mbali na kugusa hata watu weupe wakiwa wanalia na kusema I can't breathe, I want to be free, they are going to kill me. Lakini pamoja na hayo, kijana mwingine anayefahamika kwa Floyd Mayweather ambaye ni mpiganaji wa ndondi aliyestaafu siku za karibuni ameamua kubeba mzigo na kubeba msalaba wa George Floyd na kusema gharama zote za mazishi zitakuwa juu yake, na kwa sasa kesha ongea na familia ya George Mayweather ili kupanga taratibu za mazishi zitakuwaje na yeye atachangia vipi katika mazishi hayo. Bingwa mara tano wa ndondi duniani Floyd Mayweather amejitolea kulipia gharama za mazishi ya George Floyd aliyekufa akiwa mikononi mwa polisi mjini Minneapolis. Maandamano yanarindima nchini Marekani na hata sehemu nyingine za duniani baada ya George Floyd, Marekani mweusi, kufariki dunia baada ya kugandamizwa shingoni na polisi mzungu wakati akikamatwa. Polisi huyo ameshtakiwa kwa mauaji. Taarifa kadhaa kutoka Marekani zinasema familia ya Floyd imekubali msaada wa Mayweather. Mayweather mwenye umri wa miaka 43 ambaye ameguswa sana na jambo hili atalipia gharama za mazishi mjini Houston, Minnesota na Charlotte. Hii ni kwa jinsi gani inaonyesha jinsi watu walivyoguswa, watu mbalimbali katika hili tatizo la huyu kijana. I can't breathe. Hiyo ndo maneno ambayo yamebaki yakiwagusa watu na wakipaza sauti zao, na Marekani ikitishia kuongeza majeshi zaidi ili kuweza kustop na kuzuia hawa waandamaji. Floyd Mayweather pamoja na utajiri wake, lakini bado anaonesha utu na kuonesha ameguswa na hili swala kivingine. Si yeye peke yake, bali ni watu wengi walioguswa. Hata mimi ambaye naongea hapa nimeguswa sana na hili tukio. Lakini je, tutafanya nini ili tuweze kuishi kwa usawa katika hii dunia? Tuache manyanyaso yasiyokuwa ya lazima ili tuendelee kuishi vyema, tuendelee kuishi kama marafiki, kwa sababu wote ni watoto wa baba mmoja. I can't breathe ni neno ambalo hata unapolitamka ni neno linaingia moyoni na linavunja vunja mishipa yote ya huzuni na kufanya mtu ujisikie vibaya pindi usikiapo neno hili I can't breathe. Angalia sasa, dunia iko katika kupambana na janga la corona, lakini kwa sasa Marekani inapambana na maandamano ambayo yamezidi kutapakaa katika miji yote inayopatikana Marekani. Je, kwa wewe unasemaje kama Mtanzania na Mwafrika na mtu mwenye ngozi nyeusi, unatoa maoni gani katika hili? Shusha komenti yako hapo chini na tuendelee kujadili ni nini kifanyike ili haya mambo yote yaishe. Kama hujasubscribe na kuomba usubscribe channel yetu ili uendelee kupata mambo tofauti tofauti na uelimike zaidi katika kupata taarifa muhimu zinazopatikana hapa duniani. Asante. Truth Online TV, kama hujasubscribe bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni ili kupata taarifa zetu. Asante.